Usimuache elimu aende zake, ni maneno kutoka kitabu kimojawapo kitakatifu, ikiwa na maana kuwa elimu ina faida kubwa kwa maisha ya kila siku ya wananchi, pia huchangia ukuaji wa uchumi. Serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi imeipa kipaumbele sekta ya elimu kwa kujenga skuli mpya 114 zenye madarasa zaidi ya 2773 zikiwemo skuli za ghorofa ambazo ni za maandalizi, msingi na sekondari.
35.
Ujenzi wa skuli mpya 114 umekamilika na kufunguliwa na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambapo ndani ya skuli hizo kuna maabara za kisasa, maktaba zenye ubora wa hali ya juu, vyoo vya kisasa vinavyoendana na mazingira halisi ya wanafunzi, kompyuta za kusomea sambamba na ofisi za walimu. Bajeti ya elimu imeongezeka kutoka shilingi bilioni 265.5 kwa mwaka wa 2021/2022 hadi kufikia shilingi bilioni 830 mwaka wa 2024 hadi 2025, sawa na ongezeko la asilimia 212.6. Hata hivyo, bajeti ya maendeleo ya elimu nayo imeongezeka kutoka shilingi bilioni 19.4 mwaka wa 2020-2021 hadi kufikia shilingi bilioni 518 mwaka wa 2024-2025. Serikali chini ya Rais Dr. Mwinyi imefanikiwa kununua jumla ya kompyuta 1,500, vishikwambi 6,193, projekta 500 na laptop 5,250. Kati ya hizo laptop 4,750 zimetolewa zawadi kwa wanafunzi waliofanya vizuri katika mitihani yao ya kidato cha 4 na 6.